Azimio Raila Odinga amelitaka bunge kufanyia mabadiliko mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025 kwa kile anasema unawafinyilia Wakenya zaidi na kuwa ushuru wa mswada huu ni wa juu zaidi tangu taifa kujinyakulia huru. Huku zaidi Raila ameshinikiza ama ameweka bayana kuwa hawatakubali kuona Wakenya wakinyanyaswa zaidi, bali watachukua hatua madhubuti, kauli iliyowiana na ile ya viongozi wa dini NCCK ambao wanataka mswada huo kutupiliwa mbali. Anajiri hayo shirika la mawasiliano humu nchini ambalo lilitoa maoni mbele ya kamati ya fedha bungeni kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 likionya kuwa Wakenya watagharamika pakubwa na katika ada za kutuma au kutoa pesa kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo Inua Jamii, Hustler Fund, wakitaka marekebisho kwenye ushuru uliopendekezwa.
Moving to a digital economy. Every transaction, including school fees, all other things, are now fiber optic and internet services going to the villages. That means if we want to make business better and even services better for Kenyans, we deploy technology that is friendly and that is able to collect more for the government and providing a service.
It would be that any other additional cost that goes to affect the device will of course make it harder for our customers to be able to access the device. And speaking to the government's digital agenda, it means that as long as we have 2G devices or devices that do not have capabilities to be able to be within the digital ecosystem, then we'll be seeing a slump or a deceleration in accessing the government digital services over and above other services. Who charges VAT is the licensed telecommunication operator. So how our channel then works is 20% of our airtime is sold through the dealer channel. So where you are able to pick scratch cards, 80% is sold through M-Pesa. So we then had a challenge because of volumes and trying to integrate M-Pesa into eTIMS. And having looked at the transactions where we were saying we have about 60 transactions every second, it then becomes a big challenge because for postpay alone, which is 2 million invoices, we have struggled for about 18 months and we are not yet even there. So if we are going to look at transactions that are upwards of 210 million, I don't know whether that will be possible.